Balele ewe udlala ngami, undivisa kabuhlungu. Indlela othetha ngayo usabalele.
Mume wangu, mume wangu, ile pesa marejesho tuliongea wiki iliyopita, leo ndo marejesho ile 10,000. Kwa kama ulikuwa nao naomba unisaidie.
Hivyo mwanamke, una akili timamu kweli? Mimi kwenye maisha yangu na akili yangu siwezi kumsaidia mwanamke ambaye hajanizalia mtoto. Kwenye familia yetu wanahitaji ukoo uongezeke, lakini wewe mwanamke hujanizalia hata mtoto, hata wa kusingiziwa. Unahisi naweza nikahangaika kukuhudumia, nikatoa pesa zangu nikakupa? Hicho kitu siwezi kufanya. Sasa kama ukitaka utaondoka, lakini ukitaka utabaki. Sawa mama, pesa yangu siwezi kukupa, mimi nahitaji mtoto.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa bahluleka, abaphansi bavumile.
Ndugu yangu, kwanza nashukuru nimegumiana na wewe kwa sababu huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Imekuwa vizuri pia tumekutana njiani. Kama ni swala la msingi, nahisi ndio ulishafika.
Unajua nimekaa nimefikiria sana nyumbani, lakini mimi kama kijana sometimes naguswa na hisia za wengi. Nimeona katika maisha yako kuna changamoto kubwa sana, na changamoto hiyo inatufanya sisi pia mtaani tushindwe kuvumilia, na tumechoka kusikia matukio yako ambayo unafanya. Inaonekana kijana umeingia katika ndoa lakini haujajipanga wala haujui ndoa ni nini, isipokuwa umeoa na unaishi na mwanamke. Sasa matukio yako yanatuchosha, kwa nini usibadilike?
Blaza, samahani, sijakuelewa. Hebu jaribu kwenda kwenye point ili nijue unalenga kitu gani, maana mpaka sasa hivi umeniacha njia panda. Kwa hiyo unahitaji uende kwenye point moja kwa moja.
Uzahlukanisa ayibahluleka.
Zainabu,
Abe.
najua ni muda sasa umeenda sana, takriban miaka 2 upo kwenye ndoa, lakini mimi najua upo kwenye mahusiano muda mrefu na mimi takriban miaka 3, ila maisha yako unavyoyaona ni maisha ambayo unaishi maisha ambayo sio ya furaha, unaishi maisha ya shida, na kwangu mimi inaniuma sana, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nakupenda na siwezi kuzuia hisia zangu kwako niendelee kuteseka au kukuona ukiteseka wewe. Najua nilipitia wakati mgumu sana, nikashindwa hadi kukulipia barua, kutolea mahali, kwa sababu ya maisha yetu yalikuwa ya shida.
Labda niende katika point. Unajua mwanamke ni zao na ni ubavu wetu kwa ajili ya kutustarehesha sisi wanaume. Lakini pia mwanamke huyo huyo ukimtumia vibaya anaweza kuwa ni silaha maangamizi ambayo inaweza kusababisha dunia ikawa haina amani wala upendo. Lakini wewe jinsi unavyoishi na mke wako mbona kama unatudhalilisha wanaume wenzio. Yaani unamhukumu kwa makosa ambayo ni ya kwako wewe mwenyewe. Kwa nini inakuwa hivyo?
Siyathandana, ayibazamile uzahlukanisa.
Zainabu, wewe ni mwanamke ambaye unahitaji furaha muda wote na sio kuishi maisha hayo. Nahitaji wewe kitu kimoja, mimi nahitaji nikusaidie utoke katika janga ambalo upo. Nahitaji umuoneshe mume wako kuwa unaweza wa kuzaa na asikuchukulie kama anavyokuchukulia, maana unavyoendelea kuteseka hivyo mimi pia nazidi kuumia. Sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo. Zainabu, hebu niambie basi.
Unajua mimi mwanamke, na kama ni mwanamke mimi mwenzako nimetolewa barua, nimetolewa mahali, afu nishaolewa sasa.
Nakupenda lakini sina jinsi kwamba nifanyaje. Ukiangalia wazazi wangu wenyewe wameshapendelea yule mume wangu ndio tena awe nani baba wa watoto wangu. Sio chaguo langu. Chaguo langu lilikuwa ni wewe na ninakupenda. Nitafanyaje mimi?
Brother, mbona unazidi kunichanganya? Unamaanisha nini? Yaani ndo unazidi kunichanganya kabisa yani. Sijajua bado unamaanisha nini. Hebu nielekeze vizuri.
Ndugu yangu, mke wako ni mzuri sana. Mtunze, mjali na mheshimu. Na mheshimishe katika jamii, kwa sababu sisi tunapomuona yeye ni kama vile tunakuona wewe. Unapomdhalilisha ni kama unajidhalilisha wewe mwenyewe. Nachokuomba sasa, rudi nyumbani kamwangalie mke wako anafanya nini. Unaweza ukanielewa nini ninamaanisha.
Wewe hupaswi kupata shida, alafu mimi ninao plan. Nahitaji nikupe mimba.
Mimba?
Ndiyo, ili mume wako ajue kuwa wewe ni mwanamke uliokamilika na yeye ndo hajakamilika.
Yule mume wangu mimba ya nje ya ndoa.
Msikilize Zainabu, hawezi akajua. Hii niachie mimi. Sawa.
Thandana ayibazamile uzahlukanisa, ayibahluleka abaphansi bavumile
We Makimbo, vipi umekula?
sonwabile siyathandana. Ubazamile uzahlukanisa, bahluleka
Eh? Basi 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 mama. Niko nakuulizia tu mamangu. Sawa?
sonwabile siyathandana. Ubazamile uzahlukanisa.
Ah, wewe mwanamke, hivi una akili timamu? Una kitu gani umeficha humu ndani? Maana sasa hivi naona umevuka mipaka, unaanza mpaka kunitumia watu mtaani. Una siri gani humu ndani? Alafu unaongea umekaa kimya unanisikiliza. Umeanza kuota mapembe, si ndio hivyo? Unanisikiliza.
Mume wangu unavunja mipaka, yaani nimechoka. Naomba tufikie hatua sasa tuwe mke na mume waliokamilika. Nimechoka mume wangu, yaani sio kwamba nakaa kimya, yaani nakaa kimya ni kwa sababu ninakuheshimu. Nimechoka.
Ushakuwa eh? Sasa utanikuta ndani.
Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili, masikunye siyajabula jabu
Vipi? Vipi bwana mstaarabu? Ninavyokuona wewe na tinted yako na ulivyoniona nimevaa kikeponi hapa juu, ukajua kabisa mimi muuza chips. Hujakosea ndugu yangu. Na ni kuangalia mashavu yako yalivyoingia ndani hayo, utakuwa kuna kitu hujakipata. Vipi wewe umebonyea? Vipi? Hujabonyea vipi kwanza umekula wewe?
Unajua mimi
Basi ndugu yangu nilikuwa nakuulizia, utaanza kujielezea sana, nilikuwa nakuulizia tu. Wewe nini unataka?
bwana, mimi kuna kazi nataka unisaidie. Na nadhani hapa mtaani sijaona mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yako. Labda kama utanipa ushirikiano utakuwa ni jambo zuri zaidi.
Mimi kazi gani hiyo? Na mimi kwa madili napenda ndugu yangu. Hujakosea kabisa baba. Aliyekuelekeza ni mwelekezo sahihi. Niambie dili gani hilo?
sonwabile.
Nasema toka, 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 toka.
Lakini mume wangu nitoke niende wapi?
Na nataka uniambie.
Lakini niende wapi
Yaani unaongea na mimi, haujanijibu chochote, unabadilisha unaenda wapi?
sasa? Mume wangu nimetoka kuoga, mimi ningefanyaje sasa jamani?
Ah.
Mimi nimetoka kuoga kweli.
Umetoka kuoga eh? Unataka kwenda wapi?
Mume wangu, nimesema muda mume wangu kurudi nikaoge, anikute nimependeza.
Yaani ndio maana nilisema mwanamke unadharau sana. Yaani unadharau sana, na kuanzia leo sasa hutaki kwenye nyumba yangu.
Mume wangu usinifanyie hivi. Hivi kwa unanifanyia hivi?
Hivyo hivyo ulivyotoka umebadilisha nguo.
Ina maana mimi nisioge?
Nenda kwenu.
Mimi nisioge kweli? Sio ukweli.
Nenda kwenu, sikutaki kwenye nyumba yangu, ondoka, sikutaki.
Mume wangu, lakini usinifanyie hivi jamani, mimi nimeoga.
Sikutaki tena. Mwanamke gani mshenzi mshenzi? Huwezi kukaa na mimi. Nenda kwenu.
Nashukuru mume wangu, mume wangu, mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili masikunye siyajabula jabula asibe happy muntu.
Zainabu, mimi sidhani kama kuna haja tena ya kuanza kulalamikiana, kwa sababu mimi naamini kila kitu kiko katika mpango na wewe matokeo tayari ushayaona. Kuna haja gani kila siku mkawa mnapigizana makelele yasiyokuwa na msingi wala maana? Yaani nakuja nasikia makelele, wewe swala la kuoga ni swala ambalo la mtu la kupigwa na kudhalilishwa. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nadhani kama yeye ameamua kufanya leo, basi na wewe fanya leo hiyo jambo lako.
Mimi nilipo nimechoka mwenyewe hapa. Kwa ushauri wako niko tayari kufanya hiyo leo. Nilikuwa naisubiri sana.
Mimi ninachokiamini tayari uko sehemu sahihi na ushafanya maamuzi yenye busara sana. Labda nikwambie kitu kimoja, kuanzia kesho naamini itakuwa ni pepo kwako. Na ndoa ni kama bustani, tunategemea kupata harufu nzuri, lakini cha ajabu wewe uliingia katika bustani ambayo mimea yake haina harufu yoyote nzuri zaidi ya sumu tu. Nadhani kuanzia sasa uko free, ila inahitaji tu msimamo na namna gani unajitoa. Si unajua tunaishi mara moja.
Nakufa pia mara moja.
Ni kweli, lakini vipi mwanetu amekula?
Nadhani mwisho wa siku anatolewa kijiba cha roho. Namshukuru Mungu nimekula.
Basi acha nianze process.
Sawa.
Jirani, habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Mke wangu. Mke wangu. Zainabu. Huyu atakuwa ameenda wapi? Samahani jirani.
Bila samani.
Unaweza jua mke wangu ameelekea sehemu gani?
Toka asubuhi sijamuona. Kwani hajakwaga?
Hajaniaga, na pia mimi asubuhi nilitoka nilimwacha. Kwa nashangaa narudi sijamkuta.
Hata sijui alipoelekea. Endelea kumsubiri.
Sasa naona ndo anazidi kuvuka mipaka. Kwanza mwanamke hajanizalia mtoto, bado anaendelea kunisumbua. Nikitoka na yeye anatoka. Sasa kati ya mimi na yeye nani kaoa mwingine humu ndani? Yaani huyu dawa yake ni kumwandikia talaka moja kubwa sana, ambayo nikikutana naye sehemu yoyote napita hivi anapita hivi, siwezi kumwacha. Huyu mwanamke ni mshenzi sana, na sijapata kuona mwanamke mjinga kama huyu. Yaani mimi najuta kumuoa. Yaani leo nataka nimwandikie talaka mke wangu, yaani sitaki nijue kuanzia babake, mamake na yeye mwenyewe simtaki tena.
Vipi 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 baba?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Umekula?
Nimekula.
Umekula?
Yeah.
Vipi kwanza naona unatoa stuli huku unapiga kelele, unafoka, unasema unataka kumpa mtu talaka. Unataka umpe talaka nani?
Yaani hapa nimetoa hii story, nataka nimwandikie mke wangu talaka hizi.
Tatu.
Talaka tatu. Sitaki babake mwenyewe anijue, mama yake na yeye mwenyewe simtaki pia. Tatu baba.
Very well. Wazungu wanasema. Pia ndugu yangu, wewe unataka kumpa talaka mke wako? Wahenga wanasema Asiyefunzwa sio na ulimwengu, ufunzwa na mama. Sasa wewe ufunzwa na ulimwengu wala ufunzwi na mama yako, unafunzwa na mwanadamu tena mwanaume mwenzako. Tena hivi karibuni.
Una maana gani kuniambia hivyo?
Kama unataka kujua hilo swali, nifuate.
Eh.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa, bahluleka abaphansi.
Pia ndugu yangu, nadhani umejionea. Unacho cha kujifunza hapo. Bye. Umekula wewe? Utakula kesho.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa.
Ndugu yangu, umemwona mwanamke jinsi anavyotakiwa atunzwe? Umemwona jinsi alivyotulia? Vile ndivyo inapaswa awe na vile ndivyo inavyotakiwa aishi. Apendwe, atunzwe, astereheshwe, apewe muda, asipigwe. Eh? Si unamuona anavutia. Ila wewe ulijikuta bepari, kila muda unataka kumuonyesha kama wewe una mabavu. Ulijikuta wewe muda wote kama wewe ni Msukuma unataka mangumi. Eh? Lakini cha ajabu unamuona yule mwanamke amekaa pale, lakini hajakaa peke yake, ni baba ya mtoto wake. Umekosa mke, umekosa na mtoto, alafu na wewe. Lakini cha ajabu wewe ndio ulikuwa unanyanyasa na kupiga. Yes.